Labda kwanza nianze kwa kuwashukuru. Kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi ya kukutana leo. Lakini haraka haraka kutokana na mada ilivyo tunazungumzia maono. Kwa hiyo pia nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maono yake ambayo nitayazungumza kuhusu kilimo na pia kuendelea kutuamini kwenye sekta hii ya kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende moja kwa moja kwenye mada. Naweza nikaigawa mada kwenye makundi makubwa matatu. Kundi la kwanza la maono, kundi la pili la fursa na kundi la tatu la uthabiti wa serikali. Nianze na maono. Mheshimiwa Rais kwenye kilimo amekuwa na maono mengi, lakini naomba nizungumzie maono matano haraka haraka. Ono la kwanza, kuwa na kilimo endelevu. Kwa maana kilimo ambacho kinazingatia uhifadhi wa mazingira. Tumekuwa tukimsikia mara nyingi Mheshimiwa Rais akizungumzia swala la mazingira, tusiwe na kilimo ambacho kinakuwa mwisho wa siku kinaharibu mazingira. Hayo ni maono ya kwanza. Lakini maono ya pili ni kuongeza wigo wa mazao. Wote mtakumbuka kwenye miaka ya nyuma tulikuwa tuna mazao ya biashara na mazao ya kilimo. Lakini sasa hivi tumekuwa tunauza sana mahindi nje ya nchi. Maana yake tumeongeza wigo wa mazao ambayo yanaingizia nchi hii kipato. Lakini maono ya tatu ni kuongeza thamani ya mazao ambayo tunalima. Kwa hiyo unaweza kuona kwa mfano kwenye zao la korosho, kama Wizara ya Kilimo chini ya maono ya Mheshimiwa Rais ni mpaka ikifika 2027 basi korosho zote ziwe zinaongezwa thamani kwa maana ya kubanguliwa hapa nchini, lakini inakwenda kwa mazao mengine yote. Lakini ono la nne ni usalama wa chakula. Ni kwamba lazima tuwe ni nchi ambayo ina usalama wa chakula wa kutosha, wa kujilisha sisi, lakini vile kuwalisha na wengine kibiashara. Hayo yamekuwa ni maono ya Mheshimiwa Rais. Na mwisho ni kuwekeza kwenye utafiti, research and development. Mheshimiwa Rais amekuwa mara nyingi akizungumza kuhusu hili kwamba tuwe na kilimo ambacho kinajali utafiti ili tuweze kupata tija ambazo tunatarajia. Maono yako mengi, lakini kwa muda nimesema nizungumzie haya maono matano. Lakini sasa maono haya matano, nakuja kwenye eneo la pili, uthabiti wa serikali katika kutimiza maono haya ili zile fursa ambazo tumezungumza ziweze kupatikana. Fursa za masoko, fursa za kuongeza kipato cha mtu mmoja mmoja, fursa za kuondoa umaskini, fursa za kibiashara. Kwa sasa serikali ina uthabiti gani kuhakikisha kwamba haya yanatokea? La kwanza, wote mtakuwa shahidi, serikali imefanya jitihada za kutosha kuweka mazingira ambayo yanaweza haya maono yakaweza kutekelezeka vizuri. Kwa mfano, ukiacha sheria na sera mbalimbali, kwa mfano Wizara ya Kilimo tumekuwa na mkakati wa kutekeleza mapinduzi makubwa ya kilimo, Agenda 1030. Lakini tumekuwa na mpango kabambe wa mageuzi ya kilimo ya 2050, Agricultural Transformation Master Plan, ambayo inatuongoza mazao ya kipaumbele ni yapi ili tuweze kufikia mapinduzi makubwa, tuwekeze kwenye nini na kwa kiasi gani. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais ameunda baraza la kumshauri la kilimo. Yote haya ni kuonyesha kwamba haya maono yake yanaweza kufikia kule tunapotaka kwenda. Kwa la kwanza ni kuweka mazingira wezeshi. Lakini la pili ni kuwekeza kwenye miundombinu. Kwamba tusizungumze kilimo mdomoni, lakini kuwe na uwekezaji kwenye miundombinu. Kwa hiyo mtakubaliana na mimi kwenye awamu ya serikali ya awamu ya sita tumewekeza kwenye miundombinu ya kilimo. Kwa mfano, nikianza na umwagiliaji. Sasa hivi tuna jumla ya miradi 105 ambayo inajengwa, yani kwenye hatua ya ujenzi, miradi 105 nchi nzima. Lakini miradi ambayo iko kwenye upembuzi yakinifu, mabonde yote nchi nzima kwenye upembuzi yakinifu. Na ukiangalia bajeti ya umwagiliaji kwa miaka minne mitano iliyopita, miaka mitano iliyopita tulikuwa tuna bajeti ya bilioni 40 kwenye umwagiliaji. Lakini mwaka huu tuna bajeti ya bilioni 393. Mwaka jana tulikuwa tuna bajeti ya bilioni 361. Mwaka juzi bilioni 361. Yote haya yanaonyesha kwamba ni commitment ya serikali kuhakikisha kwamba tunakuwa na miundombinu ya kuweza kuwezesha kufikia haya maono ya Mheshimiwa Rais. Lakini vile vile tumekuja mwaka huu tunaanzisha vituo 45 vya tunaita mechanization centers kwa ajili ya wakulima kuweza kupata zana za kilimo. Mtu ana heka moja, ana heka mbili, kununua trekta la kwake maana yake haimlipi economically.
Kwa hiyo tunatengeneza mechanization centers ambazo wananchi watakuwa wanakwenda kukodi kwa bei nafuu. Tunaanza na 45 nchi nzima, tunashirikiana na wadau kwenye kuhakikisha kwamba haya yanafanyika. Yote haya ni katika kutekeleza maono ya Mheshimiwa Rais ambayo nimeeleza hapo awali. Lakini kwenye vituo hivi tunaanza na trekta 500 ambazo zimeshanunuliwa. Wizara ya Kilimo imenunua trekta 100, Bodi ya Pamba imenunua trekta 300 na wadau wengine wamenunua trekta 100. Tunaanza na trekta 500. Kama mtakumbuka, katika kuhakikisha Mheshimiwa Rais haya maono yake yanatimia, aliagiza tukifika mwaka 2030 jumla ya trekta 10,000 ziwe zimenunuliwa nchi nzima. Kwa hiyo tunaendelea kukusanya trekta kwa ajili ya hivi vituo vya mechanization centers. Lakini kwenye vituo hivi tayari tumeshanunua pawatila 800 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maono haya ya Mheshimiwa Rais yanatimia.